Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, ikiwa ni siku moja tu imepita tangu Clatous Chama kudaiwa kufika makubaliano na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuongeza mkataba wa kuendelea kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara amekuja na kutangaza dau lake la Clatous Chama endapo kuna klabu yoyote inaweza kuhitaji huduma ya Clatous ambaye hivi sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwenye media tour ambayo Manara anaendelea nayo na kwa ujumla na kitengo chake cha habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, jana walikuwa kwenye Global Online TV na aliweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanaihusu klabu ya soka ya Simba na pia akaligusia sakata hili la Clatous Chota Chama kuweza kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kisha Manara akaweka wazi kwamba kwa mkataba huu ambao Chama atausaini, basi thamani yake itapanda mpaka kufikia dola milioni 1 za Kimarekani, yani shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Hiyo ndo thamani ya Clatous Chama, na akavialika vilabu vyote ambavyo vinahisi vinahitaji huduma ya Clatous kuweza kufika mezani wakiwa na kitita hicho cha shilingi bilioni 2 za Kitanzania ama dola milioni 1 za Kimarekani kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya Clatous na kupata huduma yake kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Na hapo watakuwa wamevunja mkataba wake na klabu ya soka ya Simba na Clatous atakuwa mchezaji huru kuitumikia klabu hiyo ambayo itakuwa imefikia dau hilo. Alichokizungumza Manara hapo inaonekana ni kijembe ama kujaribu kuwapiga kijembe wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ambao recently wamekuwa wakihusishwa ama wakimzungumzia sana Clatous Chama kama nyota ambaye anatajwa kuweza kujiunga na klabu hiyo mara baada ya Senzo kuweza kuondoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama CEO na kujiunga na Yanga. Kulikuwa na tetesi na taarifa kwamba huenda Chama akajiunga na Yanga kutokana na connection ya Senzo Mbatha Mazingisa ambaye yeye alikuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba, lakini Manara akatoa kauli hiyo kuweza kuwakata ngebe wale ambao walikuwa wanaamini kwamba kitu kama hicho kinawezekana, na kauli hiyo sasa inaweza ikaleta ukakasi na kuamini kwamba vitu kama hivyo vinaweza visiwezekane, kwani ni ngumu sana kwa klabu hapa nchini Tanzania kuweza kutoa kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya kumsajili mchezaji. Ni kiasi kikubwa ambacho kinaweza kutumika pengine kwenye dirisha la usajili kusajili wachezaji wote katika dirisha fulani vile usajili. Kwa mfano kikosi cha Yanga ambacho kimesajiliwa kwenye dirisha kubwa lililopita mwezi Agosti kinatajwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.2 kwa nyota wote ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga. Sasa tunamzungumza mtu ambaye ana cost ama gharama yake ni shilingi bilioni 2 tu mtu mmoja. Sijui kama itawezekana, labda wafanye biashara ambayo itawakomoa wapinzani wao wa jadi Simba kwa kununua mkataba wake na klabu hiyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ameweza kuizungumza Haji Sunday Manara, lakini kwa vitu kama hivi vilabu vingine huko barani Afrika vinaweza kufanya transaction kama hiyo kiasi cha dola milioni 1 kwa klabu kama Kaizer Chiefs, klabu kama Al Ahly ya pale nchini Misri ambao walinunua nyota kwa zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania. Sio kazi sana, wakimtaka wanaweza wakamchomoa tu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na akaweza kwenda huko ambapo anaweza kwenda kutokana na dau ambalo litakuwa limewekwa mezani. So far ni taarifa hiyo aliyotoa Manara kuhusiana na sakata la Clatous, lakini pia ameweza kuaddress baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lili ni swala moja tu la Clatous, lakini pia amezungumzia mchezo ambao unakuja wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Gwambina FC ambao utachezwa kunako uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na akawataka mashabiki na wapenzi wa Simba ili kuja kupata burudani waweze kukata tiketi mapema na kuepuka ule msongamano wa kuingia dakika za mwishoni ambapo systems zimekuwa zikisumbua recently kutokana na mabadiliko ambayo yameweza kufanyika. Lakini pia akaweza kueleza kinagaubaga kuhusiana na sakata la duka la vifaa vya michezo la klabu ya soka ya Simba. Hivi karibuni tumeweza kushuhudia Duka la vifaa vya michezo la klabu ya Yanga likizinduliwa kunako makao makuu ya klabu hiyo yanayopatikana Jangwani jijini Dar es Salaam, na wakaweza kuzindua sehemu maalum ambapo unaweza kupata jezi maalum za klabu ya Yanga. Kwa hiyo aliulizwa Manara akiwa kwenye media tour hiyo na Global Online kwamba anazungumziaje Simba Sports Club kutokuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kununua vifaa vya michezo na jezi rasmi za klabu ya soka ya Simba. Jibu la Manara ni kwamba Simba ndio ilianza movement hiyo, ama Simba ilifanya movement hiyo ya kufungua sehemu maalum, duka maalum la vifaa vya michezo miaka 4 iliyopita katika maeneo ya makao makuu ya klabu ya soka ya Simba, duka ambalo kama utakumbuka ilikuwa ni chini ya uongozi wa Evans Aveva akiwa rais wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na kulikuwa kunapatikana vitu mbalimbali ambavyo vina brand ya klabu ya soka ya Simba, scarves, jezi, vikombe, banners za magari na vitu vingine kama hivyo, brochures na vitu vingine kama hivyo ambavyo vilikuwa vikipatikana. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa majibu ya Manara, na akaweza kusema kwamba sasa hivi hawaangalii kushindana na Yanga kwenye kile ambacho Yanga wanakifanya, wao wanatazama mbele na wanaweza kutafuta connection na waanze kushindana na kina Al Ahly, Zamalek na kina ASEC Mimosas na vilabu vingine vikubwa katika bara la Afrika. Hayo yalikuwa majibu ya Manara wakati akifanya interview hiyo ambayo nimekudokeza hapo, kama anavyoendelea na media tour kunako media mbalimbali. Jana alikuwa Global Online TV na leo anataraji kwenda TBC1, lakini pia atatembelea media nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha ana represent brand, chapa kubwa ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo ameweza kuyazungumza Haji Sunday Manara wakati akizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayohusu klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Mambo ambayo nimekusogezea hapa siku ya leo, na nitahitaji unipatie mawazo yako kuhusiana na hayo. Jambo la kwanza ni Manara kutoa thamani ya Clatous Chama ambaye amemtaja kuwa na thamani ya kitita cha shilingi dola milioni 1 za Kimarekani ama shilingi bilioni 2 za Kitanzania kutokana na makubaliano ya contract ambayo amefikiana na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia jambo la pili, Manara amezungumzia sakata la ufunguaji wa vifaa vya michezo, duka la vifaa vya michezo, akiweza kuwapigia kijembe watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans na kuweka wazi sasa hivi wao wanashindana na Al Ahly, hawashindani tena na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nipe comment kuhusiana na thamani ya Chama, unahisi Clatous ana thamani hiyo ambayo Simba ameweza kumsainisha nayo bilioni 2 za Kitanzania? Lakini pia unazungumziaje sakata la kuwa na duka la vifaa vya michezo ambalo Manara ameweza kuliaddress? Unahisi ni wakati sasa na Simba kuweza kuzindua duka la vifaa vya michezo kwa ajili ya jezi zake na brand nyingine tofauti?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.